Habari, naitwa Teacher Mengi. Leo nakuletea maneno ambayo wazungu wenyewe wanaongea ndani ya London. Nakuletea Kiingereza ambacho wenyewe wanaongea. Kwa hiyo sisi tunapaswa tuongee kama native, kama ambavyo wenyewe wanaongea. Kwa hiyo leo nakuletea neno ambalo lina maana sawa na kufa. Hili neno wanatumia sana wenyewe wazungu, wanasema pop clogs. Pop clogs. C L O G S. Pop clogs. Kwa kusema pop clogs maana yake ku lose life. Kwa mfano unasema my brother has popped his clogs. Sasa kusema my brother has lost his life. Kwa hiyo wenyewe wanatumia sana pop clogs. Kwa mfano my daddy popped his clogs last year. Baba yangu alifariki mwaka uliopita au mwaka jana. Kwa hiyo hii pop clogs maana yake kufa, Na kwenda kumwangalia mgonjwa maana anahisi atakufa. Kwa maana ile kusema kufa unamaanisha pop clogs. Kwa mfano tunaweza tukatunga sentence, my daddy popped his clogs last year. Baba yangu alifariki mwaka jana. Labda your brother is going to pop clogs because he's very serious. Kaka yako atakufa kwa sababu yuko hoi sana. Nadhani utakuwa umeelewa maana ya pop clogs. Sawa eh? Unaweza sometime ukaongea, you brother, be careful, you are going to pop clogs. Or you are going to pop your clogs. Kwa unaweza kutumia hivyo. You are going to pop your clogs au you are going to pop clogs. Nadhani utakuwa umenielewa. Neno lingine ambalo wenyewe wazungu wanatumia, sisi kwa Kiswahili tunaita chupu chupu, au manusurina. Tunapenda sana kusema almanusura, nifanyie litokee jambo fulani, au chupu chupu litokee jambo fulani. Wazungu wanatumia close shave. Close shave. It was a close shave. Ilikuwa chupu chupu, ilikuwa almanusurina nifanye kitu fulani. Kwa hiyo unasema it was close shave to be killed. Ilikuwa manusurina nifariki au ni uwawe. Kwa hiyo kusema manusurina au chupu chupu unasema close shave. Labda unaweza kusema it was a close shave to be knocked by bus. Ilikuwa chupu chupu nigongwe na basi. Kwa hiyo ile kusema chupu chupu tunasema close shave. It was close shave to be knocked by bus. Maana ilikuwa chupu chupu nigongwe na basi. Kwa hiyo lile neno chupu chupu tunasema close shave kwa Kiingereza. Nadhani utakuwa umenielewa vizuri. Hivi ndivyo ambavyo wenyewe wanazungumza. Kwa hiyo ukijizoesha kuyaongea haya maneno utakuwa umeongeza level yako ya Kiingereza na kuongea kama ambavyo wenyewe wanaongea. Mimi naitwa Teacher Mengi, napatikana katika YouTube channel yangu ya YouTube, andika Elimu Kiganjani, utakuta video zangu, utakliki, utaangalia. Usisahau kusubscribe kupata video mpya na usisahau kushare na kulike. Nadhani utakuwa umenielewa zaidi. Nakupenda sana, natamani siku moja tukutane uso kwa uso, tuongee Kiingereza kwa kutumia haya maneno ambayo tunafundishana. Asante sana.